Katika mchezo wa soka, penalti hutolewa kufuatia ikabu inayostahili adhabu ya direct free kick iwapo adhabu hiyo itafanyika katika eneo la penalti, yani 18 yard box. Penalti aidha hutumiwa ili kuamua mshindi katika mechi ambayo lazima iwe na mshindi iwapo mechi hiyo itaishia sare. Leo na kufahamisha chimbuko au chanzo cha penalti katika mchezo wa soka. Lakini iwapo huja subscribe kwa channel hii, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata update za makala ya kuelimisha. Sheria ya utumizi wa penalti ilitokana na pendekezo la mchezaji William McCrum, raia wa Ireland aliyechezea timu ya Milford Everton. McCrum aliwasilisha pendekezo hilo kwa bodi ya shirikisho la soka la kimataifa International Football Association Board mnamo mwaka 1890. Pendekezo hili lilifuatia matukio kadhaa yaliyostahili adhabu katika msimu wa soka wa mwaka 1890 na 91. Tukio la kwanza ni lile la Disemba tarehe 20 mwaka 1890 katika mchuano wa robo fainali ya kombe la Scottish Cup kati ya East Stirlingshire na Heart of Midlothian nchini Scotland. Mchezaji Jimmy Adams wa Midlothian aliutumia mkono kuzuia bao lisifungwe. Tukio la pili ni lile la Februari tarehe 14 mwaka 1891 pale mchezaji wa Notts County aliponawa mpira kwa maksudi langoni kwenye mechi ya robo fainali ya kombe la FA nchini Uingereza wakicheza dhidi ya Stoke City. Bodi ya shirikisho la soka la kimataifa IFAB iliidhinisha pendekezo la William McCrum Juni tarehe 2 mwaka 1891 baada ya mkutano ulioandaliwa Alexandra Hotel mjini Glasgow nchini Scotland. Siku nne tu baada ya sheria ya utumizi wa penalti kuidhinishwa, penalti ya kwanza katika ulimwengu wa soka ilipigwa na James McCluggage, mchezaji wa klabu cha Royal Albert, wakicheza dhidi ya Airdrieonians uwanjani Mavis Bank Park nchini Scotland. Penalti hiyo ya kihistoria iliyofungwa na James McCluggage ilipatia Royal Albert ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Airdrieonians, wakashinda kombe la Airdrie Charity Cup katika fainali iliyohudhuriwa na takriban mashabiki 2000. Refari aliyechezesha mechi hiyo alikuwa James Robertson kutoka mjini Partick, naye James Connor wa Airdrieonians aliyechezea timu ya taifa ya Scotland wakati mmoja aliingia kwenye daftari la kumbukumbu kwa kuwa golkipa wa kwanza kufungwa mkwaju wa penalti. Katika historia ya soka ya Uingereza, yani Football League, penalti ya kwanza ilipewa timu ya Wolverhampton Wanderers maarufu Wolves wakicheza dhidi ya Accrington. Ilikuwa Septemba tarehe 14 mwaka 1981 ugani Molineux Stadium, ambapo mchezaji Joseph Frederick Heath almaarufu kama Billy Heath alifunga penalti hiyo. Wolverhampton Wanderers wakaishinda Accrington mabao 5-0. Na ili uweze kupata msururu wa makala ya kuelimisha kutoka channel hii, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zetu.